No reform, no election. Hayo ndo maoni ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Maoni. Na of course taifa letu ni taifa ambalo linaongozwa kwa utawala wa sheria, na mojawapo ya nguzo muhimu kwa taifa lolote linaloongozwa chini ya utawala wa sheria kikatiba ni kuheshimu uhuru wa maoni. Na ndio maana maoni ya Chadema yameachwa, yanasikika, yanaungwa mkono, ya upande mwingine yanapingwa. Ili ni kwamba tunaendeleza vyema utawala wa kidemokrasia ndani ya taifa letu. Lakini sasa leo hoja yetu sio hiyo no reform no election, hapana. Hoja yetu ni mtazamo au kauli za Chadema kwamba kama hilo halitofanyika wao hawatoshiriki uchaguzi. Kwanza watasusia uchaguzi. Hilo kwangu mimi of course sio hoja, kwa sababu ni haki yao kabisa kisheria, inatakiwa liheshimike kwamba wanasusia uchaguzi, ni haki yao kabisa. Mtu kashiba, usimlazimishe kula, ujue anavyojisikia. Lakini hoja yetu hapa ni lile la pili kwamba watazuia uchaguzi. Ingawa hilo nalo kwa upande mmoja halina shida. Kama kuzuia uchaguzi kisheria, ingekuwa kuna sheria zinaruhusu kuzuia uchaguzi wakazifata katika nchi ambayo inaheshimu utawala wa sheria, halina shida. Lakini vile wanavyosema wao kwamba watazuia uchaguzi kwa nguvu ya umma, hapo ndipo penye shida, na hapo ndipo penye ile hoja ya wale wanaosema kwamba njia hiyo ikitumika itasababisha umwagikaji wa damu, kitu ambacho hakuna Mtanzania anayetamani kuona kikitokea ndani ya ardhi yetu. Umeona? Kwa nini basi? Kwa sababu kuzuia uchaguzi kwa nguvu ni moja kwa moja unakuwa umeshiriki vitendo vya uvunjifu wa sheria. Na wakati huo tukumbuke nchi ina vyombo vya ulinzi na usalama ambao kazi yake ni kudhibiti matukio kama hayo. Sasa katika huko kudhibiti, labda kama kuna utulivu zaidi, watu watakamatwa, watawekwa ndani, sawa. Lakini kwenye maandamano mara nyingi sio kila anayeshiriki maandamano ana nia njema na maandamano hayo. Yuko ambaye anaweza kutumia njia ya maandamano kuhujumu nchi kwa kufanya vurugu, kuchafua nchi. Yuko anaweza kutumia maandamano kufanya vurugu, kuchafua chama tawala kwamba kinaongoza nchi vibaya. Lakini yupo anaweza akashiriki maandamano kuchafua chama kilichoandaa maandamano kwamba kinahamasisha vurugu, kwa sababu kinachofanya ni uvunjifu wa sheria. Sheria zetu zinakataza. Umeona bwana, kuzuia uchaguzi sio kuandamana. Kuandamana ni sawa, lakini kuzuia uchaguzi sheria zinakataza. Umeona? Kwa mimi, kwa ushauri wangu ndugu zangu wa Chadema, mtu mzima akivuliwa nguo uchutama. Mnaweza mkarudi chini, mkakaa pamoja, mkasikilizana. Wale wenye kutaka uchaguzi ufanyike wana hoja yao, na nyinyi mnaopinga mna hoja, lakini pimeni faida na hasara za kuto kushiriki uchaguzi. Achana kuzuia kwanza, kushiriki tu. Kutokushiriki manake moja kwa moja ni hasara kwa chama. Umeona bwana, eh? Kwa sababu pia na kushiriki kwa njia ya fujo ni hasara kwa wanachama, kwa zote mbili ni hasara. Lakini sasa bora nini? Ni bora basi kushiriki mkiwa na imani ile ile ambayo iliwafanya miaka ya nyuma mkashinda majimbo mengi, mkapata kura nyingi kipindi cha Mzee Lowassa kile. Umeona bwana, eh? Kile kile kilichofanyika kipindi kile kwa tume hii hii, basi nendeni na imani hiyo, lakini huku mkiendelea kupaza sauti za kuonewa na kuonewa, kwa sababu katikati ya hizi sauti zenu na uchaguzi huu unaofanyika itachangia sauti zenu kufika mbali zaidi kwa mataifa, ili hata hawa mnaoshindana nao wanaweza wakaogopa kuiba, kama kweli wanaibaga, sina hakika. Lakini pia hata wakiiba, kwa sababu macho ya wengi sasa hivi yanatazama kilio chenu, mnaweza mkawa na power kwenye uchaguzi mwingine zaidi, kuonekana kweli bwana, hapa kuna tabia ya wizi, kwa mataifa yakaingilia, mkapata nguvu zaidi nyakati zijazo kuliko kususia. Kususia ni kujichinja wenyewe. Busara ndogo tu mnaweza mkaitumia, lakini pia jipeni moyo kwamba labda mnalalamika kipindi cha Magufuli alitokea masintofahamu mengi na vitu kama hivyo, lakini pia kumbukeni ni huu wakati ni wakati wa Samia. Magufuli Mungu keshampenda zaidi, hayupo. Umeona? Na Samia sio Magufuli.
Kuna mambo mengi wanafanana, kwa sababu of course mambo mengi walifanya pamoja. Kwa mfano swala la kujenga miradi, mnaona mama anamalizia, ndio ajenda zao zile, miradi ya kimkakati, kujenga miradi mipya kama bwawa la Kidunda, sijui ma SGR, madaraja Nyegezi huko, mabwawa ya Nyerere, yote anafanya kama alivyopanga na mwenzake. Ila kwenye upande wa demokrasia, Samia amekwenda tofauti kidogo na mzee Magufuli. Samia amekuja na ara zake nne. Tutumieni hizo ara nne pia kwenye uchaguzi huu, twendeni tuone ara nne zitatumika au kama isipotumika sauti zetu zitakuwa zimefika mbali, na kutoka hapo uchaguzi ujao tutakuwa na nguvu zaidi ya kupiga kelele na kusikilizwa zaidi, sababu tumeshasikika sana. Kususia ni kujimaliza. Twendeni kwenye uchaguzi ndugu zangu, ili wananchi wapate haki yao ya kuchagua watu wanaowahitaji katika chaguzi zetu. Sio each one teach one.